Tukiachana na hayo, mtazamaji wangu, ni kwamba baraza la wazee wa jamii ya Abagusii linalodaiwa kuwa wanachama wake hawakuwa na raha kufuatia madai ya serikali ya Uingereza kutotii msimamo wao wa kuwakabidhi kichwa cha shujaa wao Otenyo. Baraza hilo la urithi wa Mwanyagetinge limedai kurejeshwa kwa kichwa kwa ajili ya mazishi ya heshima ya shujaa huyu ambaye aliweka upinzani mkali dhidi ya ukoloni wa ardhi yao. Na wakati wa makabiliano na wanajeshi wa Uingereza huko Mosocho, huko Kitutu Chache, Otenyo Kusini, aliuliwa na mabaki hayo kupelekwa nje ya nchi ambapo iliripotiwa kuhifadhiwa katika jumba la makumbusho.
Coverage kwetu, background kwetu.
We as elders, we keep dreaming every night. The dream of Otenyo keeps coming to us, and we want that head and his paraphernalia, the spear and the shield, to be brought back.
Tunauliza viongozi wetu katika serikali kuu na serikali zetu hapa nyumbani Nyamira na Kisii wakuje karibu na haya mambo ili wawezeshe Mwanyagetinge na Wakisii wote, kwa sababu tuko pamoja, ili kichwa ipate kuletwa hapa Kisii na ifanyiwe pario ambayo itakuwa ya maana.
Watoto wetu siku hizi hata ukimuita mwambie unatoka wapi saizi usiku wa manane, kesho yake unampata amechukua kamba amejinyonga. Ni kwa nini? Ni kila kichwa cha yule mzee, yule mkongwe, yule muhenga, yule ambaye alikuwa anatuzuia, anatutetea.